Maana chemistry yako na Phina imekuwa nzuri sana, labda kuna kitu katikati ambacho sisi hatukifahamu.
No, hakuna kitu chochote zaidi ya kazi.
Really?
Yeah, of course.
Sasa hivi Jay Melody anatoka na nani?
Mimi private, yeah. Yes.
Lakini uko kwenye mahusiano.
Yeah, of course.
So ngoma yako ya Turudiane iko inspired na maisha yako?
No, inspiration imetokana na watu wengi sana wanaimba nyimbo za kuwaponda ma ex. Kwa hiyo mimi nikawaza kwani hakuna mtu yoyote ambaye anatamani kumrudia ex wake, and then nikatengeneza huu wimbo kwa sababu ya watu kama hao.
Sawa. Jay Melody ameachia back to back nyimbo za mapenzi, love songs and stuff like that. So labda tutegemee 2025 utaendelea kutoa mapenzi au utaswitch nini?
Ta switch hata ngoma yangu, kuna ngoma nimetoa inaitwa Niache Niwe, sio ya mapenzi. So tutaendelea kuswitch, tutaendelea kufanya muziki tofauti, lakini pia mapenzi ni sehemu yangu. Nikiimba mapenzi nafikiri naimba vizuri zaidi. Lakini so far pia nafanya na muziki mingine.
Alright, nisikupotezee muda, labda tunaweza tukaongelea kuhusiana na project yako na Mabantu.
Ni project kali. Mabantu ni vijana ambao wana nidhamu sana, tufanya kazi kwa uzuri sana. Tumeshirikiana vizuri na naipush sana kwa sababu ni ngoma nzuri. So far mimi na Mabantu tulikutana zamani sana, lakini sasa hivi tumepata nafasi, tumefanya kazi. Na walikuwa wananiomba kila siku tufanye kazi, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu ya ratiba zinavyoshikana ikawa inashindikana. So this time tumepata hiyo room, tumefanya kazi nzuri, so far inapendwa sasa hivi na watu.
So kumpata Jay Melody inabidi uwe na shilingi ngapi au mziki labda collaboration and stuff like that. Au ziko wazi au vipi?
Kwa sasa hivi collaboration kazi kweli, kwa sababu bado na collab ambazo hazijatoka. Kwa mtu mpya kuingia itakuwa kazi, kwa sababu nafasi imebana sana, na mimi this year kuna uwezekano mkubwa nikaachia album yangu. Kwa hiyo kutakuwa na utight fulani, lakini so far naweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ana kipaji, anaimba vizuri, hata kama mdogo, hata kama mkubwa, yoyote nafanya naye.
Shukrani sana.
Si mlipishi mtu kufanya collab.
Big time.
Spotlight.